To you. And lastly, we Catholics, we go back to where our communion began with God, in Calvary. In Calvary. 2,000 years plus, he died for you and for me. Removed the sin that separated us with God and give us new life. In faith, we are commemorating it. We are celebrating what happened that time. And that gives our hearts confidence in the way forward. We pray for the family as they humble themselves under the cross of Christ, the understanding, that genuine care, that hope of life eternal may flow from each one of them. Eternal life grant and to you, Lord. May she rest in peace.
Naomba sasa tusimame kwa sala.
Tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, tunapomwombea huyu ndugu yetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema mimi ni ufufuo na uzima, tunakuomba mweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyo ndugu yetu aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo, akaweza kupata mpako na akaweza kuunganishwa na Yesu Kristo katika mwili na damu yake. Tunakuabudu Mungu Baba Mwenyezi tukiwa kanisa lako, ili zaidi ya yote tuendelee kuwa na matumaini kwa njia ya nguvu ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mjalie raha ya milele. Raha ya milele mpe e Bwana.
Tusali kwa marehemu hasa Terry Wanjiru, ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni. Tukuomba utusikie.
E Mungu muumba wetu na mkombozi wa waamini wote, uzijalie roho za marehemu maondoleo ya dhambi zao zote. Kwa maombezi yetu tupate msamaha waliotumainia daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.
Naomba tuketi kwa sasa, wakati wa sadaka. Kwaya na wale ambao wanaongoza katika kuchukua sadaka, tafadhali tufanye hivyo. Wimbo wa sadaka.
Kwaya kidogo tu kwa ajili ya wale ambao wangependa kutumia simu kutoa sadaka zao, tutatumia namba hii. Kwa hivyo jitayarishe ninapoisoma. 0722 927 605. Narudia tena 0722 927 605. Itatoa jina Moses. Kwa mara ya mwisho 0722 927 605. Jina ni Moses. Kwaya, tuendelee na wimbo wa sadaka.